Jamani, kiukweli KP tumwache, yaani KP tumwacheni jamani. Kiukweli KP anatengeneza movie, tumetoka kuona tu anatengeneza season ya mke wake ambayo inaenda kwa jina la Binti Nguva. Saizi tunamuona yupo kwenye Bad Boy. Unajua ni mtu ambaye anajitahidi sana kutumia gharama nyingi, gharama ambazo hakuna mtu mwingine anaweza akafosi kuzitumia. Nilikuwa naangalia juzi clip yake moja, anasema yuko wameenda Mtwara kwenda kushuti. Ni mtu ambaye kiukweli ni mtu ambaye anajitahidi sana, ni mtu ambaye anafanya kazi zake kwa nguvu sana na kwa uimara. Sijui nimfananisha na nani, sababu unapomzungumzia mtu ambaye anaitwa KP basi unakuwa umegusa kitengo nyeti, unakuwa umegusa kitengo ambacho ni kitengo nyeti. Kiukweli KP kwa sasa hivi ni mtu mkubwa sana, ambapo tunazidi kutazama katika season ambazo tumekuwa tukiziona nyingi za kutisha, basi nenda kaangalia hii season. Hapo ndipo utajua kwamba hii season inatisha sana. Kama unavyojua, hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kitu kikubwa kama hiki katika vitu ambavyo unavyoviona wewe havistahili katika ulimwengu huu, huyu mwamba anaweza kufanya. Ili uamini, nenda kafungue Last Chance uiangalie hiyo season. Mle ndani kuna vitu vikubwa, vitu vikubwa, sijui madawa ya kulevya, sijui sindano za sumu. Huyu mwamba kiukweli anatisha sana. Sitaki kusema nini, huyu mwamba kiukweli anatisha sana. Sitaki kusema nini, lakini mwamba ni hatari sana. Mimi nilikuwa najua kwamba tunapokuwa tumewasapoti wa Tanzania wanaweza kufanya vitu vikubwa sana mpaka nchi baadhi zikashangaa kwamba kumbe na Tanzania kuna sehemu wanatengeneza movie. Kwa hiyo hizi movie za Kitanzania of course sio sisi wenyewe tunafuatilia, nchi nyingi Tanzania wanafuatilia sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kadiri ambapo tunapojua kuwa sio sawa na wala sio haki, basi ukawa unajua kwamba kuna nchi baadhi wanafuatilia vitu ambavyo vinavyofanywa na nchi yetu, na ndio maana nchi nyingi sana Tanzania watu wanafanya kazi tena wanakimbiza kwa asilimia nyingi sana, na ndio maana tunaendelea kuwashauri watu kwamba wapende kitu cha nyumbani, kwa sababu unapokuwa umependa kitu cha nyumbani unajikuta unafanya jambo ambalo ni kubwa sana. Kitu ambacho nachopenda kuwashauri wasanii wa nyumbani, wapende sana kutengeneza movie ambazo zina mandhari ya kuonesha namna ambavyo Watanzania tunatakiwa kuishi, kwa sababu huwezi kutengeneza nyumba kali ukamzidi Mmarekani, huwezi kutengeneza nyumba kwa ghorofani ukamzidi Mmarekani. Tafuta story ambazo.